Wamesema kwa muda mrefu eneo hilo wanalitumia kwa kilimo, hivyo kuondoshwa kwao kutawasababishia kukosa mahitaji muhimu ya kujikimu na familia zao. Wamesema sera ya serikali inawataka wananchi kujiajiri wenyewe, lakini kitendo cha kuondoshwa katika eneo hilo ni kwenda kinyume na sera hiyo.
Ukizungumza ajira, sisi hatuna jambo lolote jengine la kulifanya kama si kilimo. Ukiangalia ukulima wa humu sasa hivi na mapato ya humu tunayoyapata sisi binafsi yanatupa ajira kubwa sana.
Kilio chetu kwa viongozi wetu, serikali yetu, watusaidie wananchi, ajira zetu sie wengine tulikuwa hatukusoma, wazee tumetegemea kilimo, ardhi ni nini yetu, hazina yetu. Kwa hiyo ardhi wakishatunyang'anya, sie tutakwenda wapi?
Mkuu wa wilaya Kaskazini B Isa Juma Ali amesema eneo la Kilombero Mipirani linamilikiwa na Chama cha Mapinduzi na kwa sasa wameamua kulichukua na kutaka kulikodisha kwa mwekezaji huyo. Hivyo amewataka wakulima hao kuwa wastahamilivu na serikali itawasimamia kupata stahiki zao na kuwatafutia eneo jingine la kuendeleza shughuli zao za kilimo.
Kwa masuala haya ya eneo letu la Kilombero, Kilombero linafahamika kwamba tokea baada ya mapinduzi ya Zanzibar kwamba eneo kubwa tu lile, ukubwa wake siwezi kujua, lakini zaidi ya ekari 200, basi chama cha Afro Shirazi kilinunua eneo lile, na baada ya 77 chama lile eneo likawa linamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Wananchi wetu wamekwenda pale pasina utaratibu, pasina kuomba. Lile eneo wameliona kwamba liko wazi, wakaanza kulituna, si wazi moja kwa moja, lilikuwa na miti miembe na miti mingineo, na kambi ya vijana wa CCM iko pale. Kwa hivyo vijana wale au wananchi wetu hao wamekwenda kwa matumizi yao pasina kupewa rasmi au kufuata utaratibu.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Uthman.